Awamu ya tatu, Mainnet. Mwezi Desemba 2021, Mainnet ya blockchain ya Pi ilianza kufanya kazi. Uhamisho wa salio la Pioneers kutoka akaunti zao za simu kwenda Mainnet ulianza katika kipindi hiki. Utambulisho wa KYC kwa Pioneer utafanyika kabla ya uhamisho wa salio lake kwenda Mainnet. Ili kutoa muda wa kutosha kwa mamilioni ya Pioneers kukamilisha uhakiki wa KYC kwa mafanikio, kuunda matumizi katika mfumo wa Pi na kuendelea kuboresha teknolojia na muundo wa mfumo wetu, Mainnet itakuwa na vipindi viwili. Kwanza, Mainnet yenye ukuta wa moto firewall, yaani mtandao uliofungwa, na baadaye Mainnet ya wazi, yaani mtandao wa wazi. Kipindi cha mtandao uliofungwa. Kipindi hiki kilianza Desemba 2021. Kipindi cha mtandao uliofungwa kinamaanisha kwamba Mainnet ipo hewani, lakini ikiwa na ukuta wa moto ambao unazuia muunganisho wowote usiotakiwa kutoka nje. Pioneers wataweza kuchukua muda wao kufanya KYC na kuhamisha Pi yao kwenye blockchain ya Mainnet. Salio lolote lililohamishwa kwenda Mainnet linaweza kutumika kwa hiari ya Pioneer kununua bidhaa na huduma kwenye programu za Pi, kuhamisha kwa Pioneers wengine au kufungiwa kwa muda fulani ili kupata kiwango kikubwa cha uchimbaji. Pioneers watakaopass mchakato wa KYC wataweza kutumia Pi yao kwenye Mainnet kwa uhuru ndani ya mazingira yaliyofungwa ya Pi Network. Hata hivyo, kipindi hiki hakitaruhusu muunganisho kati ya blockchain ya Pi na blockchains nyingine. Faida za njia ya kipindi cha hatua mbili kuelekea Mainnet. Kuna faida nyingi za kuwa na kipindi cha mpito kilifungwa ili kujiandaa kwa Mainnet itakayofunguliwa kikamilifu. Njia hii inatoa muda kwa mamilioni ya pioneers duniani kote kukamilisha KYC, kujenga na kuzindua zaidi programu za Pi na kuruhusu huduma zaidi kuundwa na kutumiwa, kuhamisha programu za Pi zilizozinduliwa kwenye testnet kuingia mainnet, na kufanya mabadiliko na marekebisho yoyote kwenye mainnet na mfumo mzima kabla ya mtandao wa wazi, yaani open network. Kipindi cha mtandao uliofungwa, yaani enclosed mainnet, kinatoa muda kwa mamilioni ya pioneers kukamilisha KYC na kuhamisha Pi zao kwenda mainnet. Ni sehemu ndogo tu ya pioneers walioweza kukamilisha KYC wakati wa uzinduzi wa mainnet. Katika miezi ijayo tutaendelea kusambaza suluhisho la KYC kwa pioneers zaidi na kuwasaidia kukamilisha KYC yao. Kama tungehamia moja kwa moja kutoka testnet hadi open network, ingemaanisha kwamba pioneers ambao walifanikiwa kukamilisha KYC kabla ya wengine wangeweza kutumia Pi zao nje ya jukwaa la Pi, wakati wale ambao bado wanangojea kukamilisha KYC wasingekuwa na fursa hii. Kasi ambayo pioneers kote ulimwenguni wanaweza kukamilisha KYC itategemea kasi ambayo kila jamii ya ndani inatoa nguvu kazi ya wahakiki wa KYC na pia kasi ambayo pioneers binafsi wanashiriki katika kufanya KYC. Kipindi cha mtandao uliofungwa kinatoa muda kwa mamilioni ya pioneers kukamilisha KYC na kuhamisha Pi zao kwenda mainnet. Kwa njia hii, pioneers wote ambao wako tayari na wanaweza kukamilisha KYC ndani ya muda unaofaa wanapata fursa ya kutumia Pi zao nje ya jukwaa la Pi mara moja. Kwa kuwa uunganisho wa nje kati ya blockchain ya Pi na blockchain zingine au mifumo mingine hairuhusiwi wakati wa kipindi cha mtandao uliofungwa, hii inawasaidia zaidi pioneers kuzingatia mchakato wa kuingia mainnet bila ushawishi wowote wa nje wa blockchain ya Pi. Kipindi hiki pia kitasaidia jamii kuzingatia kuunda matumizi na kuchochea ukuaji wa mfumo wa kiuchumi bila kuvurugwa na mambo ya nje. Sambamba na maono ya mtandao wa Pi ya kuwezesha mfumo wa kiuchumi unaotegemea matumizi, hii inaruhusu programu kutumika kwenye mainnet na kuunda matumizi kwa pioneers. Programu za Pi zitaweza kubadilika kutoka testnet kwenda mainnet, kwenda kwenye hali ya uzalishaji kwa ajili ya miamala halisi ya Pi. Wakati huu, pioneers waliofanyiwa KYC wataweza kutumia Pi zao kwenye programu za Pi, jambo litakalokuza uundaji wa matumizi na kuanzisha mfumo wa kiuchumi wa Pi kabla ya mtandao wa wazi. Njia hii ya taratibu na ya makusudi kuelekea mtandao wa wazi itasaidia programu pamoja na mtandao wa Pi kugundua na kutatua hitilafu yoyote katika soko na teknolojia. Kwa hivyo, kipindi cha mtandao uliofungwa kinahusiana na maono ya Pi ya mfumo wa kiuchumi unaotegemea matumizi na falsafa yake ya kujirudia. Zaidi ya hayo, mtandao uliofungwa utaruhusu mainnet kufanya kazi na data ya uzalishaji na Pi halisi ambayo inatofautiana na testnet. Data iliyokusanywa wakati wa mtandao uliofungwa itasaidia kuweka sawa na kuboresha mipangilio na fomula ikiwa ni lazima, ili kuhakikisha mtandao wa wazi ni ulio imara na wenye mafanikio. Uhakiki wa KYC na uhamisho wa salio la mainnet.
KYC means know your customer, kwa maana ya Kiswahili fasaha ni mtambue mteja wako. Ni mchakato wa kuthibitisha utambulisho wa mtu ili kutofautisha akaunti halali kutoka kwa zile za kugushi. Dira ya mtandao wa Pi ni kujenga tokeni na mfumo wa kiikolojia jumuishi na uliosambazwa kwa wingi zaidi kwa ajili ya pioneers wote. Mfumo wa uchimbaji wa mtandao wa Pi unategemea mtandao wa kijamii na kiwango cha uchimbaji kimepunguzwa nusu mara tano hadi sasa kadiri mtandao wa kijamii ulivyokuwa na kufikia wanachama 1,000, 10,000, 100,000, 1,000,000 na milioni 10 waliojitolea. Kwa hiyo Pi ina sera kali ya akaunti moja kwa kila mtu mmoja. Hii inahitaji kiwango cha juu cha usahihi kuthibitisha kuwa wanachama katika mtandao huo ni binadamu halisi, hivyo kuzuia watu binafsi kuhodhi Pi isivyo haki kwa kuunda akaunti feki. Matokeo ya KYC ya Pioneers yatategemea sio tu uthibitisho wa utambulisho, bali pia utimilifu wa majina yanayolingana na akaunti ya Pi na kuchunguzwa dhidi ya orodha ya vikwazo ya serikali. Hivyo basi, KYC husaidia kuhakikisha ubinadamu wa kweli wa mtandao na uzingatiaji wa kanuni za kupinga utakatishaji fedha, yaani AML, anti-money laundering, na kanuni za kupinga ugaidi. Kama ilivyowasilishwa mwanzoni mwa mtandao, ili kuhakikisha ubinadamu wa kweli, akaunti feki za Pi na uchimbaji usio sahihi unakatazwa vikali. Akaunti hizi zitazimwa na hazitaweza kuhamia kwenye mainnet. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, mbinu mbalimbali za kiteknolojia zimewekwa ili kubaini akaunti za bot na feki. Kwa akaunti ambazo zimebainishwa na algorithm ya Pi kuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa feki, akaunti zitakazotambuliwa kama feki zitaweza kuzimwa kupitia mchakato mgumu zaidi wa mapitio na rufaa. Utoaji wa nafasi za KYC utapewa kipaumbele kwa akaunti zilizo na uwezekano mkubwa wa kuwa wamiliki wa binadamu wa kweli. Vizuizi katika mtandao uliofungwa, yaani enclosed mainnet. Katika mtandao uliofungwa, yaani enclosed network, wakati ambapo miamala kati ya programu za Pi na Pioneers pamoja na miamala kati ya Pioneer na Pioneer inaruhusiwa, kutakuwa na vizuizi vifuatavyo. Vizuizi hivi katika hatua hii vinasaidia kudumisha asili ya mtandao uliofungwa. Moja, hakutakuwa na muunganisho kati ya Pi na blockchains nyingine au soko la crypto. Mbili, mainnet itapatikana tu kupitia Pi Wallet na programu za Pi kwenye Pi Browser. Tatu, blockchain ya mainnet itapatikana kwa kompyuta yoyote kwenye mtandao, lakini kwa kupitia firewall ili kuhakikisha sheria hizi zinafuatishwa. Nne, kutakuwa na nodes za timu kuu pekee kwenye mainnet ili kuhakikisha kuwa firewall iko mahali wakati wote. Mtandao uliofungwa, yaani enclosed mainnet, utaunga mkono shughuli za kiuchumi na ukuaji wa mfumo wa ekolojia wa Pi. Hivyo, miamala kati ya Pioneer na Pioneer itakuwa inawezekana kupitia Pi Wallet, kwa sababu Pioneers waliofanyiwa KYC wataweza kutumia Pi Wallet kufanya miamala kwa kutumia Pi. Pioneers pia wanaweza kutumia Pi katika programu za Pi kwenye Pi Browser ambazo zinaweza kufikia mainnet kupitia Pi Apps SDK na Pi Blockchain API. Wakati wa kipindi cha mtandao wa uliofungwa, programu kwenye Pi Browser zinaweza kutumia API za Pi Blockchain zilizoidhinishwa na Firewall 2 kuingiliana na mainnet. Matumizi yafuatayo ya miamala kati ya Pioneer na Pioneer, Pioneer na programu na programu kwa Pioneer yameruhusiwa: kubadilishana Pi kwa bidhaa na huduma kupitia programu za Pi, kuhamisha Pi kati ya Pioneers kwa bidhaa na huduma. Matumizi yafuatayo yamezuiliwa: kubadilishana Pi kwa sarafu za fiat, kubadilishana Pi kwa sarafu nyingine za kidijitali, kuhamisha Pi kwa ahadi ya baadaye ya sarafu za fiat au sarafu nyingine za kidijitali. Tutatekeleza vizuizi hivi kwa kuongeza firewall kwenye mainnet na kwa kutumia nodes za mainnet pekee kwa kipindi hiki cha muda. Nodes za jamii zitaendelea kufanya kazi kwenye testnet wakati wa kipindi cha mtandao uliofungwa. Tutaendelea kutekeleza mabadiliko ya mfumo na mengine kwenye nodes kwa maandalizi ya kipindi cha mtandao wa wazi, yaani open network, ambapo nodes za jamii zitakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwenye mainnet. Vizuizi vya mtandao ili kuweka hali ya kufungwa vitalegezwa kadri mtandao unavyoenda kwenye kipindi kijacho cha mtandao wa wazi. Kipindi cha mtandao wa wazi, yaani open mainnet, kutegemea na ukomavu wa mfumo wa mtandao wa ndani na maendeleo ya KYC. Kipindi hiki kinaweza kuanza siku ya Pi Day Machi 14, 2022, siku ya Pi 2 Day Juni 28, 2022 au baadaye. Kipindi cha mtandao wa wazi kinamaanisha kwamba ukuta wa moto, yani firewall, iliyokuwa kwenye kipindi cha mtandao wa ndani itaondolewa na kuruhusu muunganiko wowote wa nje, kwa mfano kwenye mitandao mingine, Wallet na yeyote anayependa kuunganisha na mtandao mkuu, yaani mainnet wa Pi. Simu za API hazitazuiliwa na firewall na pioneers wataweza kuendesha nodes zao wenyewe za Pi na huduma za API. Pioneers watakuwa na uwezo wa kuunganishwa na blockchains nyingine. Nodes za jamii pia zinaweza kuendesha mtandao mkuu, yaani mainnet.